Kwa mikono ya wageni, kwa maana mimi nimenena, asema Bwana. Haya anaambiwa nani? Anaambiwa nani? Anaambiwa nani? Kumbuka tumesema neno mkuu ndilo hilo hilo neno prince, ndilo hilo hilo neno mtawala. Sasa baada ya kuwa ameongea na mkuu wa Tiro, mstari unaofuata wa 11 tusome 1, 2, 3. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Huyu ni mwingine, huyu ni mwingine. Kuna mkuu wa Tiro na kuna mfalme wa Tiro. Hebu tuendelee. Mwanadamu, mfanyie maombolezo mkuu wa Tiro. Ehe, Bwana asema hivi, 2, 3. Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima, ukamilifu na uzuri. Mstari wa 13, 2, 3. Ulikuwa katika Edeni, bustani la Mungu, jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, hakiki na yakuti na manjano na almasi, jabarazadi na shohamu na yasipi na yakuti, na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako katika siku kuumbwa kwako, zilitengenezwa. Halafu huyu mfalme wa Tiro anaambiwaje? Wewe ulikuwa kerubi mwenye kuti. Hey, huyu ni mfalme wa Tiro, ni rais wa nchi. Hapa amekuwa tena ni kerubi. Kwa hiyo wewe unaanziaga ulikuwa kerubi, huanzii kwamba anayeambiwa ni mfalme rais wa Tiro. Anaambiwaje mstari wa 14? Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, ukatembea. Unaona maneno haya anaambiwa nani? Maneno haya yanamhusu nani? Shetani. Lakini anayeambiwa hapa ni nani? Mfalme wa Tiro. Kwa hiyo tumepata wawili. Tumepata mkuu wa Tiro, tumepata na nani? Mfalme wa Tiro. Umenielewa sasa? Sasa ili uelewe vizuri tusome Biblia ya Kiingereza. Huyu mfalme wa Tiro utaona anaitwa King of Tyre. Huyu mkuu wa Tiro utaona anaitwa Prince of Tyre. Huyu mfalme wa Tiro ni binadamu kabisa kama mimi. Huyu mkuu wa Tiro ni shetani, prince anayemiliki eneo la Tiro. Unapoona mtawala yeyote duniani, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Burundi, dunia yote, anapotawala iko mamlaka nyingine ambayo inafanana yeye iliyomtawaza. Kwa hiyo unaona hapa Ezekiel anaongea, kuna wakati anaongea na mtu mwenyewe na kuna wakati anaongea na mzigo ulio ndani yake. Mzigo ulio ndani yake unaitwa Prince of Tyre. Yeye mwenyewe ni mfalme wa Tyre. Kwa jumla yake prince ni shetani na yeye mwenyewe huyu anafanya mambo ya kishetani. Hebu tuangalie kwenye Biblia ya Kiingereza uone tofauti hiyo ya prince pamoja na huyo. Tuangalie kitabu cha Ezekieli hicho. Ezekieli 28, si ndio eh? Si ndio eh? Ezekieli 28. Ezekieli 28. Biblia ya Kiingereza Ezekieli 28 kuanzia mstari wa pili. Sema, Son of man, say to the prince of Tyre. Nani huyo? Huyu ambaye ameitwa kule mkuu wa Tiro, huku anaitwa nani? Labda watu wakisema Tyre, Tyre ni nchi ya leo inaitwa Lebanoni, ambayo mfalme wake ndiyo huyo mfalme wa Tiro. Tiro ni katikati ya Lebanoni, ni mji mpaka leo upo katikati ya Lebanon. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mfalme binadamu anaishi Lebanon. Lebanoni ndiyo ilikuwa inaitwa Tiro, kwa sababu ndani ya Lebanoni kuna kimji kinaitwa Tiro. Umenielewa jamani eh? Kwa hiyo hapa mstari wa pili, Son of man, say to the prince of Tyre. Hebu sema Prince of Tyre. Na ndiyo maana kushindana kwetu ni juu ya prince, principality. Principality. Huyu prince wa Tyre Ni ile jini au joka au mzimu ambaye anamiliki Lebanon. Huyu mfalme wa Taya ni binadamu ambaye ameshinda uchaguzi au amechaguliwa na watu, lakini amewekwa na ile nguvu ya rohoni ya mkuu wa Tiro. They are two in one. Ukiona Biblia inaongea habari ya prince au mkuu, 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 haiongelei mtu. Inaongelea ile nguvu ya rohoni iliyo ndani yake. Mahala penye mkuu panaitwa Lula, panaitwa prince, wakati mwingine panaweza kuitwa mfalme kwa sababu ndio kwa mfano prince wa Dubai anaitwa Dubai Lula. Kwa hiyo ukiona mahali prince, hebu sema prince, ndio huyo mkuu, ni rais wa nchi, lakini wa rohoni. Ni lile joka ambalo limeshuka kutoka mbinguni likakabidhiwa Tanzania kwamba lenyewe ndio tawala la Tanzania kwenye ulimwengu wa roho. Linaitwa prince au linaitwa mkuu. Kwa hiyo hata Kenya iko na mtawala kwenye ulimwengu wa roho. Hata Uganda iko na mtawala kwenye ulimwengu wa roho. Nigeria iko na mtawala. Kila nchi ina lula. Hebu sema lula. Kwa hiyo hapa Tiro tumeonyeshwa rais wa Tiro ambaye ni mfalme wa Tiro, tukamwona hapo. Halafu tukaonyeshwa na prince wa Tiro. Kwa hiyo sasa inaweza kusemwa hivi, hakuna mamlaka duniani inaweza kuthibitika bila kutegemezwa na mamlaka ya rohoni. Haipo mamlaka ya kimwili. There is simply no secular authority that can or will or shall ever stand unless it is made to stand by the spiritual principalities. Prince ni mfalme. Ukikutana naye ni tofauti na kukutana na pepo. Si pepo. Yeye anaitwa mkuu. Na ndio maana watu hufanya makosa kusema pepo mchafu, hujui. Umenielewa eh? Hebu tupige hatua nyingine tena. Kwa hiyo secular authority, it's made to stand by spiritual authority. If you weaken the spiritual authority, the secular authority crumbles down. Ukiitia udhaifu ile mamlaka ya rohoni, kama ni ya kichawi au ni ya namna yoyote, ile mamlaka ya kimwili inadondoka kama gunia tupu. Sasa kwa sababu nataka unielewe, tupige hatua nikuonyeshe mfano mwingine. Utakapoelewa hiki kitu na akili yako ni nzuri na wewe unataka kumtafuta Mungu, basi maisha yako ndiyo yamebadilika, tena yamebadilika milele. Unanielewa eh? Yamebadilika, yamebadilika milele. Sawa sawa eh? Hebu tuangalie kwenye kitabu kingine, kitabu cha Danieli. Kumbuka nataka kushughulika na prince na mfalme. Prince na prince na king. Kukuonyesha kwamba prince sio mtu. Na ndio maana prince anakaa ndani ya mfalme. Na ndio maana unaona maneno yanayoongelewa prince ndiye anayoongelewa mtu. Anayeongelewa prince ndiye anayeongelewa mtu, kwa sababu yule mtu anafanya sawasawa na prince aliye ndani yake. Ndio maana mfalme wa Tiro maneno anayoambiwa ni ya shetani ya Lucifer. Hii ina maana kwamba Lucifer alikuwa anaishi ndani yake, anaongoza Tiro. Kwa hiyo unaweza kumwona mtu anaongoza kampuni, anaongoza shirika, anaongoza taasisi, anaongoza shirika duniani, si yeye. Ila watu wanamjua ni Brian, wanamjua ni Eden, wanamjua ni fulani, lakini ndani yuko Lucifer anaongoza. Yeye ni mkurugenzi, alafu ndani kuna prince. Na ndio maana sasa Paulo anasema kushindana kwetu sisi ni juu ya nani? Prince. Ile neno principalities, it comes out of prince. Hatushindani na hao unaoona. Ukipiga prince umelamba dume. Umesikia? Sasa tuangalie kitu kingine sasa.
Danieli sura ya 10. Ninakupa jambo ambalo hutalipata sehemu. Mimi nimewahi kuwaona hawa maprince hivi. Kwa hiyo niliwahi kuwaona kabla sijajua imeandikwa ndani ya Biblia. Unanielewa eh? Sawa sawa. Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10. Naomba uwe makini. Mstari wa kwanza. 1, Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Sahau kuhusu maombi. Tujifunze, relax. Sahau kuhusu maombi. Mstari wa kwanza, 1, 2, 3. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi. Mwaka wa tatu wa nani? Huyu Koreshi ni mkuu au ni mfalme? Wa wapi? Uajemi inaitwa Iraki. Ndiyo hiyo watu wa Iraki walikujaga zamani huku kwetu wakakaa Zanzibar, ndio hao wanaitwa Washirazi. Ukiitwa mtu Mshirazi maana yake ni wa Iraki, ni Wajemi. Kwa hiyo hapa mfalme wa Uajemi. Hebu tuangalie sasa, wakati mfalme wa Uajemi anatawala, alikuwa anaitwa nani hapo? Tuanze pamoja, mstari wa kwanza, 1, 2, 3. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi. Ni mwaka wa tatu wa nani? Yaani mwaka ametawala mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ule wa tatu, mfalme Koreshi wa Uajemi. Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama, wala divai haikuingia kinywani mwangu, na sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto wa Hidekeli, naliinua macho yangu, tazama, na kumbe mtu amevikwa nguo za kitani, kiunoni mwake imefungwa dhahabu safi na ufazi. Mwili wake ulikuwa kama jabarazadi safi, na uso wake ulikuwa mfano wa umeme, macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake na rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu likawashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono hayo makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu. Maana uzuri wangu ukageuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu, walakini nalisikia sauti ya maneno yake. Nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nilishikwa na usingizi mzito, uso wangu umeelekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, akaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, kwa maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno hayo. Mstari wa 13, nini kinatokea? Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Nani amempinga? Mkuu. Mkuu wa mfalme wa wapi? Wa Uajemi. Hapo juu tumeona mfalme wa Uajemi ni Koreshi. Koreshi yuko duniani, yuko ikulu yake. Huyu malaika ametoka mbinguni, anasema hapa hapa ambapo rais wa nchi ni Koreshi, nilipokuwa nakuja hapa, hapo juu nimekuta mkuu wa Uajemi ambaye amenipinga siku ngapi? 21. Umenielewa sasa? Kwa hiyo katika nchi tumeona kuna mfalme Koreshi anatawala mwaka wake wa tatu.
Katika anga kuna mkuu wa anga la Uajemi ambaye ndiye anamuongoza Koreshi. Hello? Sijui kama naongea na watu. Kama unanielewa onyesha unanielewa. Kwa hiyo katika ardhi, kwa hiyo anaporomoka kutoka mbinguni, ametumwa na Mungu. Duniani tumeona kuna mfalme Koreshi. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Koreshi, mimi Danieli anaelezea maono, akasema akaja prince mkuu. Huyu neno, kwa hiyo kuna mfalme Koreshi na nyuma yake kuna prince wa Uajemi. Mfalme Koreshi wa Uajemi, Uajemi ni Iran. Alafu nyuma yake kuna prince au mkuu wa Uajemi. Unaposikia neno mkuu, unaposikia neno prince, haimaanishi binadamu. Inaonyesha lile joka kubwa linalomiliki kwa mfano Kenya. Liko kule nyuma linamiliki Kenya, alafu nyuma yake ndizo mamlaka za dunia ziko hivyo kote. Unanisikia eh? Ukisoma kwenye Biblia, baada ya mfalme Koreshi utawala wake kuwa umeanguka, akatawala mfalme wa Ugiriki. Ugiriki. Ukiangalia ilianza Misri, ikaja Babeli, ikaja Umedi na Uajemi, akaja mfalme wa Ugiriki ambaye kwenye ile sanamu ya Danieli ni matumbo ya shaba. Kwa hiyo alipotoka Uajemi akaja Ugiriki mfalme. Kwa hiyo kwa mfalme wa Ugiriki utaona pia kuna prince wa Ugiriki. Utaona mfalme wa Ugiriki na prince wa Ugiriki. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho maprince wanashindana kwanza. Prince huyu anamtoa prince huyu alafu analeta mtawala wake. Ukiona mtawala wako ameshindwa, prince wake amepigwa. Sasa, when you are very weak in the spirit, you will finally become very weak in the natural. And when you are very strong in the natural, no, in the spirit, no matter how weak in the natural you are, finally you become strong in the natural. Nirudie tena kwa wandende ule ambao hamuelewi. Nimesema hivi, kwa hiyo mamlaka ya rohoni, ile joka la rohoni ndio inaitwa prince. Hebu sema prince. Na hawa majoka wanakaaga angani. Sio mashetani wa ngazi ya majini, sio mashetani wa ngazi ya mizimu, sio mashetani wa ngazi ya majoka, ya miungu. Ni majoka wanakaa angani, ambaye amekabidhiwa na Lucifer. Wewe ndio mtawala wa Kenya, wewe ndio mtawala wa Uganda, wewe ndio mtawala wa Rwanda, wewe ndio mtawala. Kwa hiyo utawala ukitaka kuondoka, kuna mashindano kwenye ulimwengu wa roho ya maprince. Kuna prince mwingine, kuna mtu mmoja ambaye anakuwa na nguvu ya kutoa sadaka. Toa sadaka kwa mizimu, toa kwa nini, mpaka anavamiwa na prince likubwa. Lile prince likubwa linamtoa yule prince, kwa sababu ufalme wa shetani wa mashindano. Lazima ujue hivyo. Ili ufalme wa shetani ujengwe, umejengwa kwenye mashindano. Unaposhindwa wewe, unamwendea shetani. Shetani anakuambia kwamba toa kafara nitakushindisha. Unaua watu, unapata power. Yule uliyemtoa na yeye anakwenda kwa shetani huyo huyo, toa kafara. Kwa hiyo ufalme wa shetani umejengwa kwa mashindano namna hiyo. Kwa hiyo kila anayeingia mahali ameingizwa na prince wake. Na anayetoka prince wake alikuwa dhaifu. Ni kati ya shetani mkubwa na shetani mkubwa zaidi, wanashindana mpaka wanatoana. Umenielewa eh? Mahala ambapo hakuna intervention ya nguvu za Mungu. Sasa nimekuonyesha hapo kwamba kuna mfalme wa Uajemi na kuna prince au mkuu wa Uajemi. Mkuu wa ufalme wa Uajemi. Mkuu mfalme wa Uajemi ni Koreshi. Ni mtu, ni binadamu, ni mzuri tu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Danieli anaishi kwenye nchi ya Uajemi, anafanya maombi, anaomba, anaomba kama hivyo Tanzania. Malaika akatoka mbinguni, anashangaa Danieli, malaika anamwambia bwana, nimekuja, lakini wakati nakuja kuna prince kwenye ulimwengu wa roho wa Uajemi. Hii Uajemi, mna mfalme wa Uajemi Koreshi, na kujulisha kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna mtawala mwingine anaitwa prince au mkuu au lula. Sawa sawa eh? Ukimshinda yule lula unapata kila kitu. Wanadamu wote tunaona wanajeuri, jeuri yao ni hapo angani pale.
Ambapo wewe panafikika kwako. Tupige hatua nyingine hapo. Tupige hatua nyingine pale. Utanielewa vizuri sana. Kwa hiyo unapokuwa unashambulia, unataka kukata, kung'oa mbuyu, ujue unataka kung'oa nini. Okay? Let's move. Kwa hiyo there are powers controlling in the natural, in the spirit, and controlling the natural. The capacity to withstand against spiritual forces, the prince of darkness who rules Kenya, who rules Uganda, who rules Nigeria, is the possibility for you to conquer Nigeria and its resources. If you operate in the natural, listen, if you operate in the natural, there's a natural collision, you'll be a loser. You must know that hakuna tawala za kidunia, na ndio maana kunakuwa na prince kwenye ulimwengu wa roho na watu wake. Akiingia prince mwingine mnakuwa voted out. Hata kama upite namna gani huwezi kupita kwa sababu ameingia mwingine. Utalia mpaka nitafutie connection, utapoteza muda. Kwenye ulimwengu wa roho ameingia mwingine. Wajanja sasa wanakwenda wanashirikiana na aliyeingia. Yule prince sio huyu binadamu. Wanakwenda na wao piga manyanga na wale. Kwa hiyo automatically inatokea connectivity kati ya prince aliye ndani ya mfalme na prince uliye kwenda kumuona. Ndio sababu watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji wapate promotion za kazi. Si kama unanielewa? Tupige hatua nyingine ambayo nataka at the end of the day uelewe kitu. Unaona ule mstari wa anasema kwamba anasema tulifika mstari wa ngapi? 10 na ngapi? 13. Anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama huyo Mikaeli. Mikaeli naye ni prince. Unajua hivyo? Mikaeli naye nani? Wa upande wa Mungu. Nataka uelewe sasa. Mikaeli naye ni prince. He's behind our battles. He's behind our movement. You know what I'm saying? Prince wako ni nani huku nyuma? It depends on where you move. As I said, the more we move, listen to me, the more we move, the world is no longer becoming secular, it is spiritual. Kwa kadi tunavyoelekea, dunia haiwi tu ya ki secular, yani ya kawaida tu, ni ya kiroho. Kwa sababu kunakuwa na connection, yani huyu prince na huyu king wanashikana mpaka wanakuwa mmoja. Ndio maana unaona hapa Ezekieli anamwongelea mfalme wa Tiro, lakini mambo anayoyaongea ni mambo ya prince. Sema na mfalme wa Tiro, lakini yanayozungumzwa ni ya shetani. Kuonyesha kwamba mfalme wa Tiro na shetani wameshikana hivi. Ukimshambulia mfalme wa Tiro unakula mikwaji ya kiroho hujawahi kuona. Okay? Tupige hatua moja hapo hapo. Ule mstari wa 14 anaendelea kusema, nisome: bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huyo pamoja na wafalme wa Uajemi. Nitakuonyesha maana yake. Mstari wa 14, sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayokuwapo watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Anaendelea kumwambia, na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo nikafumbua kinywa changu. Nataka uone hayo maneno anaendelea kuongea mpaka mstari wa 19, ni maelekezo anapewa. Akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, maana na iwe kwako uwe na nguvu, maana uwe na nguvu, uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, e Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana amenitia nguvu. Ule mstari wa unaofuata, ule mstari wa 20, ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia, na sasa nikirudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi. Yaani yupo. Nikirudi, anasema huyu, nikirudi Mikaeli, nikirudi kwenye anga pale mkuu wa Uajemi yupo. Mfalme wa Uajemi yuko nyumbani amelala na mke wake na watoto wake. Lakini angani kuna mkuu anayemiliki Uajemi, ndiye anayemvuvia mfalme wa Uajemi cha kufanya na mambo ya kufanya, ampende nani, amchukie nani, awe karibu na nani. Mfalme wa Uajemi anakuja anaamua tu bila kujua kwa nini ameamua. Hata nilikuwa nimeamka tu, nilipoamka nikajisikia tu, yani nikajisikia tu, kumbe anaongozwa. Ni wewe tu uliyebaki unayejiongoza mwenyewe. Piga hatua kidogo. Anasema nikirudi tapigana na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku, sikiliza, nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Uyunani atakuja. Hebu sema mkuu wa Uyunani atakuja. Kumbuka alipotawala mfalme wa Uajemi, ilipoanguka dola ya Uajemi, akafata mfalme wa Uyunani. Lakini mpaka aje kwanza mkuu wa Uyunani, ile nguvu ya rohoni ya Uyunani kija inamwangusha yule mfalme wa Uajemi. Baadaye akatawala mfalme wa Ugiriki ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great. Kwa hiyo kuna power rohoni inayoongoza mwilini. Amini, believe it. Na ndio maana ukamwona Yesu alipokuwa anamwongelea shetani, anasema sitasema nanyi tena, maana yuaja mkuu wa ulimwengu, naye hana kitu kwetu. Yesu anafanya a print out, a blueprint. Let's see that quickly. Let's see that quickly. Tuone ili blueprint ya Yesu an address habari ya mkuu wa ulimwengu. Lakini kumbuka mfalme wa Tiro, unasema mfalme wa Tiro, wale ambao tuliwahi kujifunza pamoja. Suleiman alipokuwa anataka kujenga nyumba ya Mungu, aliandika barua kwa mfalme wa wapi? Wa Tiro, anaitwa Hiramu. Anaitwa Hiramu. Naomba mfalme wa Tiro uje unisaidie kujenga nyumba kama ulivyomsaidia baba yangu Daudi. Mfalme wa Tiro akamjibu kwamba nitakutumia baba yangu. Unakumbuka eh? Nitakutumia baba yangu, mfalme wa Tiro. Tiro alikuweko mfalme miaka ya nyuma mzuri ambaye ana vipawa na kila kitu. Alikuwa mzuri, alikuwa na Mungu. Baadaye akaja mfalme baada ya miaka ambaye ni king secular, lakini nyuma yake kuna prince. Na ndio maana mtu akikutia changamoto akasema, hivi nyinyi hii neno inaposema umeanguka kutoka mbinguni, nyota ya asubuhi, mwana alfajiri, umekatwa kabisa, kerubi afunikae, nani aliyekwambia ni shetani? Si ni mfalme wa Tiro? Anakushinda kama hujui maandiko. Mfalme wa Tiro ni mtu, lakini nyuma yake yuko mkuu wa Tiro. Umenielewa eh? Hebu tuangalie sasa ukweli huu ili utakapopiga. Na ndio maana shetani kwenye kitabu cha Danieli aliitwa mkuu ajaye. Danieli sura ya 9 mstari wa 26. Danieli sura ya 9 mstari wa 26. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu ajaye, na watu wa mkuu ajaye watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika. Watu wa mkuu ajaye. Hebu sema watu wa mkuu ajaye. Hapo anasemwa shetani. Watu wa mkuu ajaye. Na ndio maana utaona Yesu alipokuwa anakemea pepo akasema anatoa pepo kwa kutumia mkuu wa mapepo, Beelzebubu, mkuu. Kwa hiyo nataka usajili unapowasikia watu wanasemezana mkuu, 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 usifikiri ni msemo ambao unausema kwa kawaida, una maana sana. Mkuu, mkuu. Unaweza kukutana na mtu mzima, mzee, ana heshima, lakini anakuita mkuu. Huyo mtu ni wa rohoni, anaona ndani yako kuna mamlaka ya prince mwingine ambaye ni mkubwa kuliko prince wake.
Nimeongea hapo sasa kwenye ulimwengu wa tawala za kawaida, where there is no God's power, mahala ambapo huyu anashindana huyu, huyu anashindana huyu, ni kwamba huyu anafukiza, anatoa kafala, anakwenda kwa wachawi mpaka anapata shetani dude kubwa. Shetani dude kubwa linampa hekima ya kufanya namna kumfanya huyo mfalme aliyekuwepo aporomoke na prinsi wake waende, alafu wawachukue power. Anapochukua power, na ndio maana unaona wakichukua power lazima kusafisha watu. Huyu aondoke kwa sababu huna uhusiano na prince aliyeingia. Ingawa huyu mfalme mnafahamiana. Sikiza nikwambie, mtu unaweza kuwa unafahamiana kabisa, mnafahamiana, lakini huna uhusiano na yeye kwa sababu anajisikia tu hakupendi tu, yani kuna kitu kinafanya ajisikie tu. Wewe si unaona hata wewe mwenyewe unaweza ukalala unajisikia tu umtaki mtu. Sababu hazipo. Unajisikia tu yani, huyu mtu nikimwona yani moyo wangu unaharibika haribika. Simtaki bado, simfuate bwana. Kwa nini sio wewe? Kama mtu, kwa mfano kama unamcha Mungu, uko karibu na Mungu, unamfuata Mungu, mtu muovu ukimwona hujui kwa nini humpendi. Lakini kinachotokea ni kwamba nyuma yake kuna prince, kuna ile mamlaka inayomuongoza yeye, na nyuma yako kuna mamlaka takatifu inayokuongoza wewe. Kunatokea repulsion. Unatokea mvutano wa hiyo mamlaka. Ni mvutano, mwambie mwenzako mvutano wa kimamlaka. Sasa mimi nataka nikufundishe kitu. Hautatoka hapo ulipo kama hujanielewa. Hutoki. Kama utatoka ni ile tu wastani. Ile tu wastani. Hebu nikugusie kitu cha mwisho sasa. Yohana sura ya 12 na mstari wa 31. Let's touch the word of God only. Yohana sura ya 12 na mstari wa 31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Naye anayesema hayo? Naye anayesema hayo? Yesu. Yesu anamwongea shetani kama nani? Anamwongea kama nani? Mkuu wa ulimwengu, mkuu. Yesu anasema kwamba Bwana, sasa hukumu ya ulimwengu hii ipo, mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Biblia ya Kiingereza inasema hivi: now the judgment of this world, now the ruler of this world will be thrown away. The ruler, mtawala. Lakini huyu anayemwongelea Yesu haongelei mtawala wa kimwili wa roho, anaongelea shetani. Shetani ruler. Lakini haongelei shetani kwa maana ya Lucifer. Kila nchi kwenye ulimwengu wa roho ina prince wake. Na huyo mimi na hakika hujawahi kukutana naye. Kama ambavyo ni ngumu kukutana na rais wa Kenya mtaani, ndivyo ambavyo huwezi kukutana na ruler au na prince. Chini ya utawala wa giza kuna, unaona kuna isema, for our fight is not against flesh and blood, against principalities. Principalities are those demons, are those serpents, big ones who rule nations. But under that there are also principalities and powers. Powers ni maeneo wanaolulu, kwa mfano kama mikoa imetawaliwa na powers. Kuna chini yake kuna wakuu wa giza. Kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho umetawaliwa kama unavyoona, kuna rais wa nchi, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakuu wa hivyo hivyo. Shetani hana uwezo wa kujua kila kitu, lazima aulize kule Mbeya kuna nini kinaendelea. Isipokuwa tofauti iliyopo, mawasiliano yake ni ya haraka sana. Biblia inasema ndipo Ibilisi akamweka Yesu katika mlima juu, akamwonyesha miliki za ulimwengu kwa dakika moja. Shetani hawezi kujua kila kitu, lakini kuna mtawala anayetawala kwenye ulimwengu wa rohoni Kenya, kuna mtawala anayetawala jimbo, kuna mtawala anayetawala mkoa, wilaya, mpaka chini, mpaka mtaani. Kuna kakibwengo fulani ambako ndio kanatawala mkoani, lakini kanakaa ndani ya mtu. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo hutoboi mpaka waone wenyeji. Tena naambia unakuja hapa hujaongea, hujawasalimia wenyeji, kwa sababu Yule mkuu anayemiliki wilaya hiyo yuko ndani ya kamtu. Mtu huyo sio lazima awe mkuu wa wilaya. Kuna kamtu tu ambaye kenye hakaachi kumshauri mkuu wa wilaya. Usifanye hivi ndugu yangu, fanya hivi, fanya hivi. Ukigombana kenyewe unahama wilaya. Sasa unamkuta mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au mkuu kiongozi wa kampuni, mamlaka ya Mungu hana na ya shetani hana. Mimi nakushauri kama humtaki Yesu, nenda kwa waganga. Kwa sababu huwezi kusimama bila mamlaka ya kiroho ya kukusimamisha. Na lazima ukichagua mamlaka ya Mungu ya kukusimamisha, ujitoe kwenye hiyo mamlaka completely, yani usubmit kwayo, yani uwe kabisa, yani ni teja la mamlaka hiyo. Hivi unajua, sikiliza nikwambie, siku ya Good Friday, Ijumaa Kuu, kati ya siku ambazo shetani huwa anatoa kafara kwa ajili ya kuimarisha ufalme wake, kwanza ni Good Friday. Good Friday, mwaka mpya, Christmas. Hizo lazima shetani atoe kafara. Mwaka mpya huwa anatoa kafara kwa sababu ya kukabidhi mwaka katika mikono yake. Good Friday huwa anatoa kafara kwa sababu siku ya Good Friday ndio siku peke yake ambayo shetani huwa anakwenda dunia yote kwa siku moja. Yeye mwenyewe kama Lucifer anafika Tanzania, kunakuwa na kikao kabisa cha watu wakuu ambao wao wanajua kabisa, wanakaa na wanaweka kiti wazi hapo. Anakuja anakaa pale, hasa wachawi. Siku hiyo huwa ni ya huzuni sana kwa wachawi, mashetani, masatanist na washirikina, kwa sababu shetani akija siku hiyo lazima atoe kafara. Anachagua tu mtu yote, huyu hapa ndio, na hauruhusiwi kutokuhudhuria. Unasambaratishwa hapo hapo, unaliwa hapo hapo live. Ameshaondoka tayari, yuko Kenya. Huwa anazungukia nchi zote za dunia Good Friday. Na ndio maana Good Friday lazima mtu maarufu afe. Kila Good Friday, ufuatilie utaona. Mimi nakupa vitu. Lazima Good Friday, lazima anakuwa ni mtu maarufu, lakini umaarufu wake umetokana na kumtumikia na kina shetani. Angalia utaona ndio kina Kanumba walikufa. Sitaki kutajia mambo mengi, lakini ndio. Na siku ya mwaka mpya ni kwa sababu shetani anataka aukabidhi mwaka kwenye mikoa, yani anatoa kafara kwenye kila nchi. Kwa mfano Tanzania anakuja anatoa kafara ili kusudi mwaka huu unaokuja 2022 mambo ya kishetani yafanikiwe. Kwa hiyo kafara yake ikifanikiwa kutolewa kwenye nchi, tayari prince aliyemweka kwenye mji ule anaendelea kuimarisha mtawala wake. Ukifanikiwa kumnyang'anya asitoe kafara yake, unashangaa prince wake anaangukia pua. Iko hizo nchi zote duniani, secular countries. Wafalme wanaweza kuwa hawajui kwamba they are being controlled kwenye ulimwengu wa roho. Mfalme ambaye anaongozwa na prince bila kujua anaweza kunibishia. Lakini mfalme ambaye anaongozwa na prince kwa kujua ni mfalme kwenye mambo yake ya giza amefanikiwa zaidi, kwa sababu anamjua anayempa nguvu. Ni sawasawa na mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu bila kujua ni Roho Mtakatifu, hawezi kumpa utukufu. Sasa unatakiwa wewe usimame useme hivi, kama Mungu aishivyo, kwenye siku ya Christmas hakuna kafara itatolewa katika nchi ya Tanzania. Lakini sio tu kwamba na ndio maana unaonaga siku ya Krismasi washerati sana, uovu sana, siku ya mwaka mpya washerati sana, siku ya Pasaka washerati sana. Unajiuliza, hii siku si ya Mungu na wanaofanya haya ni Wakristo? Kafara zito imetolewa. Hakuna anayeweza kusimama isipokuwa amesimamishwa na mamlaka ya rohoni. Unaniona mimi hapa? Unaniona mimi hapa? Iko mamlaka imenisimamisha. Na wewe pale, na wewe pia iko mamlaka imekusimamisha. Lakini ni mamlaka ya level gani?
Ni mamlaka ya ngazi gani ndiyo inategemea utapasua maeneo mangapi. There's a serious conflict in the spiritual realm between superpowers of the spiritual realm, that a certain superior power in the spiritual realm wants to repress another spiritual power, superior power in the spiritual realm for the sake of his candidate. Yaani mtu anatoa kafara, anatoa kafara, alafu anakuwa na mzimu mkubwa mzito kwenye ulimwengu wa roho. Mzimu huu na mzimu huu wanashindana. Huyu anatoa kafara, huyu anatoa kafara, huyu anatoa kafara, huyu anatoa. Unafika wakati huyo mmoja anashindwa, unashangaa anafukuzwa kwenye kampuni. Watu wanasema tu kwamba katumbuliwa, hajatumbuliwa, kuna kitu kimetokea kwenye ulimwengu wa rohoni. Sasa mkuu wa ulimwengu, unaweza kusema hivi, Yesu amemwita shetani mkuu wa ulimwengu lini? Yesu atakuwa amekosea. Yesu amerudia mara ya pili, Yohana sura ya 14 na mstari wa 30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hebu sema, yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Kwa hiyo Yesu anasema, the English Bible says, and I will no longer talk much with you, for the ruler of this world is coming and he has nothing in me. Ruler. Lakini sio lula kwa maana ya mtawala au rais au waziri mkuu. Lula kwa maana ile shetani. Tanzania inamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kenya inamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Uganda inamilikiwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Nigeria inamilikiwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Mataifa yote ya dunia kuna mtawala wa ulimwengu wa roho na kuna mtawala wa ulimwengu wa kimwili. Mtawala wa ulimwengu wa kimwili ni image, ni manifestation. Kwenye ulimwengu wa roho kama kuna mtawala mzito, kwenye ulimwengu wa mwili kunakuwa na mtu mzito. Akishindwa wa rohoni, huyu wa mwilini anaporomoshwa. Ndiyo maana unamkuta mtu mwingine ni kiongozi wa kimwili, kwa Mungu hayupo na kwa shetani hayupo. Yuko anaongea tu maneno ya misimamo ya kwake, utaporomoshwa. Wenzako tunaongea kwa sababu tunajua huku wana prince na sisi tuna prince. Hujawahi kusikia kwa nini Yesu anaitwa Prince of Peace. Hujawahi kusikia kwa nini anaitwa Prince. Yesu jina lake anaitwa nani? Prince of Peace. Unafahamu hivyo? Haufahamu kabisa. Hebu angalia kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 9. Isaya sura ya 9. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Nitasoma kwa Kiingereza. Inasema hivi: For unto us a child is born, and unto us a son is given, and the government will be upon his shoulders, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Hey, hebu sema Prince of Peace. Kwa hiyo sisi na sisi tunaye prince, lakini prince wetu hana vurugu kama prince wengine. Wa kwetu ni Prince of Peace. Lazima prince wako akuenthrone mahali. Wenzao wana prince wao anawa enthrone mahali. Sasa kuna mtu ana elimu ya kuhusu prince, ila prince mwenyewe huna. Umenielewa eh? Una elimu ya kujua Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, ni mwana wa Mungu na hivi. Ni elimu kuhusu prince. Lakini prince mwenyewe huna. Hao ndio huwa wanapigwa piu piu. Akielezea kuhusu prince, unajua Yesu ni mwana wa Mungu, unaye? Na unajua kujitoa kwake kiasi kwamba mamlaka yake iwe nyuma ya mamlaka yako. Anayemgusa mtu wangu anaigusa mboni ya jicho langu. Hao ndio watu ambao You have been enthroned by spiritual powers. Let me say to somebody, if spiritual powers from heaven enthrones you somewhere, you are immovable. You cannot be discussed. Lakini mimi, bahati nzuri Grace yuko hapa. Experience niliyoipata ya kujiwa na hao maprince live. Grace anaijua live, mtu kabisa anakuja, mimi ni mkuu, ndio prince wa Kenya. Kabisa kabisa anatokea. Namwambia unatafuta nini? Tumeona prince wa Tanzania umemsumbua. Miaka ya nyuma prince wa Tanzania umemsumbua. Tumekuja kumpa msaada. Ananiambia mimi, namwambia naye mfalme prince wa amani. Dismissed. Naambia I have my boss. Anakuja wa taifa hili, anakuja wa taifa hili. Alipokuja wa mataifa yote, likaja lenyewe prince wa dunia. Ndicho kipindi nilikuwa nakwambia, nilikuwa nakemea kwa jina la Yesu, linacheka. Pepo mchafu, anasema mimi sio pepo. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo Mungu wa dunia hii ndiyo Lucifer. Chini yake kuna maprince, rulers wa kila nchi kwenye ulimwengu. Siongelei watu, naongelea rulers kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana kila nchi ina tofauti kulingana na anayetawala kwenye ulimwengu wa roho ikoje. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Sasa pengine unaweza kusema, ili andiko nirudie kwenye Biblia ya Kiswahili, Isaya 9 mstari wa 6. Inasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Ndio maana nakwambia ile prince mahala pengine inaitwa lula, mahala pengine inaitwa mfalme, inaitwa mahala pengine mkuu. Sasa Yesu amesema mara mbili mkuu, mkuu. Hebu tuangalie mara ya tatu Yesu analifaa. He is referring the devil as the prince of this world. Yohana sura ya 16 na mstari wa 11. A Bible is so precious when you make a study. Yohana sura ya 16 na mstari wa 11. Kwa habari ya hukumu, kwa maana yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mtu asema amekwisha kuhukumiwa. Nataka mtu aseme amekwisha kuhukumiwa. Huyu mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa kwa habari ya kutushambulia sisi, lakini kwa habari ya wengine yupo, hajahukumiwa. Kwa hiyo nataka sasa ujue, ndiyo maana maandiko yanasema, kwa hiyo unapoona mamlaka ya dunia, mtu ambaye nyuma yake ana prince mkubwa, shirikiana naye, kwa sababu utaangushwa. Kama huna prince wa mbinguni utaangushwa. Ndiyo maana huo unaona watu wa Mungu akiingia kwenye utawala, aingia mzuri, ameokoka, baadaye anaona mambo yamwendee vizuri, anaamua naye kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ukianza tu hivyo, umeshirikiana na prince yule. Atakapokuja kuondoka yule prince, na wewe unaondoka. Unaondoka. Lazima uondoke. Lakini unaweza ukamkuta mtu mwingine hashirikiani na prince yule wa rohoni, lakini yuko katikati. Kwa sababu kwa prince wa kwetu anatu enthrone, anatubeba sisi, anatuweka mahali. Unaona Danieli anaomba, lakini rais wa nchi ni Koreshi. Hebu sema Koreshi. Na Koreshi alikuwa kwenye utawala wake wa mwaka wa 3. Danieli anaomba, Baba Mungu, naomba kwa ajili ya Israeli, akiwa katika nchi ya Uajemi ambayo ni Iran. Alipokuwa naomba, Mungu wa mbinguni akamwambia Gabrieli, mpelekee jibu mwanangu Danieli. Malaika Gabrieli akaja. Alipofika pale akalikuta lile li prince la Uajemi, likasema hii ni nchi yangu. Unaenda wapi bwana? Nchi yangu. The English Bible says he was detained for 21 days. Detained. Wale wanaojua detention wanaelewa maana yake. Akafika pale Gabrieli kakwidwa pale, tulia pale. Gabrieli naye kwa namna yake ya kiroho kasema, na mimi nikuitie prince mwenzako, maana mimi ni waziri wa taarifa tu, kuna waziri wa ulinzi na usalama wa watakatifu na usalama wa mbinguni, napiga simu. Haimaanishi kwamba Gabrieli hawezi kupigana, anaweza, kwa sababu malaika wanatakiwa kuilinda enzi yao. Hebu sema kuilinda enzi yao.
Gabrieli akipigana ataitwa malaika asiyeilinda enzi yao. Malaika wameambiwa wewe mamlaka yako ni kuanzia hapa mpaka hapa. Malaika ana uwezo wa kufanya chochote, lakini hawezi kufanya kwa sababu malaika watakatifu wanaitwa malaika wanaoilinda enzi yao. You operate from here, mamlaka yako hapa. Kumjua mtu ni wa kishetani ni rahisi. Ukimwambia mamlaka yako ni hapa, unakuta yuko huku. Ndio maana mashetani wanaitwa malaika wasioilinda enzi yao, wakayaacha makao yaliyowahusu. Kwa Gabrieli anaweza kupigana kama Mikaeli. Ni kama ambavyo Rukia, unanielewa eh? Polisi yuko wizara ya mambo ya ndani. Mwanajeshi yuko wizara ya ulinzi. Mwanajeshi hawezi kukamata mtu akiamua, anaweza, lakini mamlaka yake ni kupigana vita na kulinda mipaka. Ila namna ya kukamata na anaweza, tena yeye ni mzuri zaidi. Unanielewa? Lakini ameambiwa wewe bwana ni kulinda mipaka, kulinda nchi, kufanya hivi, kazi yako. Na Gabrieli hivyo hivyo. Gabrieli kazi yako kupeleka taarifa. Anampelekea Mariamu ili amzae Yesu, anampelekea Danieli, anapeleka taarifa. Amefika mahali akakuta pale kuna prince mkuu wa nchi ya Uajemi kwenye ulimwengu wa roho. Akamwambia Luku, hii ni nchi ya kwangu. Kama unataka kupeleka kwa mtu yoyote kwenye nchi ya kwangu, lazima ushirikiane na mimi. Hii loba. Kwa namna ya kimungu hatuwezi kusema alipiga simu au alituma WhatsApp message. Kuna automation ya kimungu. Hebu sema automation ya kimungu. Kuna automation ya kimungu mbinguni, wakajua kwamba nani Mikaeli kawa detained, nani Gabriel kawa detained, akatuma Mikaeli. Mikaeli kaja. Mikaeli naye ni prince. Hebu sema prince. Ni mtu wa vita yeye. Haulizi yeye, haongei na mtu. Yeye ni upanga mkononi. Yeye haongei na mtu, azungumzi na mtu, hakuombi maji, akifika tu nakula kitu hapo. Na ndio maana Prince Lucifer alipokosa mbinguni akaitwa prince mwenzake. Kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli akapigana na yule joka na malaika zake. Kwa hiyo malaika Mikaeli, prince wa vita, ana kundi la malaika wengi wanaoshughulika na vita. Malaika Gabrieli kama mkuu wa taarifa ana malaika wengi wanaoshughulika na taarifa, sio yeye, lakini wakienda wanaenda kwa jina la Gabrieli. Wanasema mimi ndio Gabrieli. Unakumbuka Zakaria alikuwa hazai. Alikuwa amemuoa mtu anaitwa nani? Elizabeth. Yuko ndani ya hekalu akashangaa, malaika akamtokea akamwambia, wewe Zakaria, Elizabeth mkeo atapata mtoto. Zakaria akasema, kina malaika, hebu nihakikishie. Akamwambia mimi ni Gabrieli naye simama mbele za Mungu, kwa sababu nimekwambia haya ukashindwa kuamini, utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa. Akatoka mle mtumishi wa Mungu askofu bubu. Kwa nini? Kwa sababu anashakia shakia kuhusu kuzaliwa kwa mtoto aliyezaliwa. Atakapoendelea kushakia shakia ataufuta ule muujiza kwa maneno yake. Awe bubu kwanza mpaka mtoto atakapozaliwa, ili asije akaharibu miujiza yake. Umenielewa eh? Kwa hiyo ni prince. Na ndio maana Elisha amezungukwa na jeshi la Washami. Alipotoka pale Gehazi akaliona peke yake jeshi la Washami. Elisha ana experience kwamba Mikaeli na watu wake wako hapa, na Elisha huwa anawaona. Yule mtumishi wa Elisha akarudi ndani akamwambia, bwana wangu tumekufa. Elisha akamwambia, dogo, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Bado hapo mtumishi wa Elisha hajaelewa. Elisha akasema, Baba Mungu, naomba mfungue macho mtumishi wangu ili aone walio pamoja nasi. Biblia inasema akaliona jeshi lingine lina farasi wa moto, lina silaha za moto, limewazunguka waliomzunguka Elisha. Waliokuzunguka na wao wamezungukwa. Fungua macho uone kwa jina la Yesu. And this is real. Kabisa kabisa, waliokuzunguka na wao wamezungukwa. The thing is, Mungu hajaruhusu tuone. Kwa sababu ukianza kuona ulimwengu wa roho utaona vyote. Utaona malaika watakatifu na utaona vibwengo. Vibwengo nguvu yake ni maumbo ya kutisha. Kwa sababu mashetani nguvu yao ni maumbo ya kutisha. Mara liko hivi, kichwa mkia ni samaki, Kichwa ni mtu, tumbo huku mbele, tumbo kulia, tumbo kushoto, mdomo liko hivi, unaona habari za saizi, utaogopa, si ndio? Ndio maana Mungu amesema tusienende kwa kuona, mkiona mtaogopa. Tu imani inatosha, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo. Amebarikiwa mtu anayeamini bila kuona. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa nisikilize mimi, tunataka kwenda kumfuata Prince wa Tanzania. Tuzungumze naye. Umenielewa eh? Tumwambie Prince tumekuja kuongea hapa. Ah! Tunamwambia tena wewe mwenyewe Prince, nimekuja kuongea. Tuongee, tuzungumze. Wewe ni mkuu, mimi ni mkuu. Mimi nyuma yangu kuna Prince of Peace. Na wewe kama prince kuna watu uliowaweka duniani waseme kwa niaba yako, sitosheki. Talk business. Utaona wale waliowekwa na prince ukimshinda wanakuwa wapole kama nyau. Nimalizie jambo moja ambalo la muhimu kuliko yote. Unaelewa maneno haya sawa, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 19 yanaanza kueleweka sasa. Yanasema hivi: twajua ya kwamba sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika mwovu. Dunia yote pia. Hebu sema dunia yote pia. Hii ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 19. The English version says, we know that we are the children of God and that the whole world is under the control of the evil one. The evil one controls the whole world. Tunajua kwamba sisi ni wa Mungu, lakini dunia yote hukaa katika yule mwovu. Dunia yote. Dunia, hebu sema dunia yote. Ndiyo maana unaangalia sasa kwenye Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua Yesu, akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu. Nani huyo Ibilisi? Akamwambia, ukiniabudu na kunisujudia nitakupa hivi vyote, maana nimepewa mimi. Kwa nini? He is a ruler of the world. Lucifer ni ruler wa dunia. Na unaposema ruler wa dunia haimaanishi ruler wa earth. Earth. No. Ile Zaburi 24 inasema hivi, dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Hebu rudia tena, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, naam, na wakao ndani yake. Inasema hivyo. Kwa hiyo dunia ni mali ya Bwana, sio ya shetani. Shetani anamiliki ulimwengu. Umenielewa eh? Shetani anamiliki nini? Rudia tena. Anamiliki ulimwengu. Sasa ulimwengu ni nini? Ulimwengu, neno ulimwengu ukiangalia kwenye Greek world inaitwa cosmos. Cosmos maana yake world systems. System ya uchumi, system za kijeshi, system za kidini, system za medicine, system hizi system ambazo ndio zinaifanya dunia iitwe world. Na ndio maana ukiwa wa kimungu kupenya kwenda kwenye system hizi si kwa maombi. Kama unategemea maombi utachemka. Ni mikwaju. Umenisikia eh? So the devil owns the world systems, not the earth. The earth belongs to God and all that's in it. Lakini world system, system za kiuchumi, system za kijeshi, system za kidini, system za afya, system za bima, mifumo yote ndiyo inaitwa cosmos, ndiyo inaitwa the world. Ndiyo maana do not love the world, not the earth. Do not love the world, the cosmos, the systems of this world, because anazishikilia system hizi. Wewe jaribu kuclimb mpaka kwa mkurugenzi kwenye system fulani, uone siasa iliyopo hapo. Kwa kadiri wewe unavyojitahidi kuwa mwenye haki, ndivyo unavyokuwa adui wa wenzako. Kinachokufanya wewe usiende kwa sababu unatenda haki. Ukiwa muovu kama wao, na wewe unatoboa. Kwa hiyo sasa there is no compliance. If you want to move and bear fruits for the kingdom of God here on the earth And still be under the Prince of Peace, Jesus Christ, there is no compliance. You stand in faith, you say in faith, and you declare a war, a battle. And when you do it wholeheartedly from within your heart, and you tell your Master Jesus, I am going to do this for your glory. And when you do that, a prince, spiritual prince from heaven will be employed for you. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Mikakati mingine itafata baada ya prince anayemiliki territory kupigwa. Mikakati ndio inafuata. Ukianza mikakati, prince wao bado mbichi, utaangukia pua. Je, unanielewa? Haya mambo mimi nimeyaona kwa macho, nazungumza mbele za Mungu na ninaapa mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nimewaona. Nimewaona kwa macho. Nimezungumza nao kwenye mimi nimemtafuta Mungu eti. Mimi nimemtafuta Mungu eti. Na yule mtu ambaye unajua kuna watu wametumiwa na Mungu na wakawa arrogant, wakawa na kiburi. Na kuna watu wametumiwa na Mungu lakini waka keep low kwa sababu ya mema yajayo. Biblia inasema kijapo kiburi ndipo yajapo maangamizo. Mungu huwainua wanyenyekevu na huwashusha wenye kiburi. Siku zote haijalishi Mungu amekutumia kiasi gani. Keep low. Utashangaa vimtu vingine kanaongea hiki, kanaongea hiki, unatamani uviue vyote. Keep low. Tulia. Wale wametumwa na Mungu wakutukane ili Mungu aone utafanya kwa uwezo ulionao utawafanyaje. Ni sawasawa na kutukana na kifaranga cha nyumbani. Kakifaranga kale kadogo, sio, kakasema shenzi, mwendawazimu, pumbavu. Unajiuliza huyu kifaranga sitaji kumpiga nyundo. Huyu ni wa kupiga teke tu, ila ujasiri wa kunitukana ametoa wapi? Usimpige, ametumwa. Daudi alipokuwa anakimbia, anakimbizwa na kilema anaitwa Shimei, na kilema anaitwa Shimei. Ka kilema Daudi anakimbia vitani, halafu ka kilema ka Shimei kanamkimbiza, kanamwambia pumbavu kubwa, pumbavu mkubwa huyu. Umeona damu ya Sauli imekuja juu yako, pumbavu, mwenda wazimu. Yani anakimbizwa na Absalomu mwanajeshi, ka kilema kanakimbia kenyewe kumtukana. Wale wanajeshi wa Daudi wakamwambia Daudi, Daudi, huyu mbwa mfu anayemtukana bwana wangu, nataka nimpige upanga mmoja. Daudi akasema mwache, ametumwa na Mungu anitukane ili Mungu aone nikitukana na kilema nitafanyaje. Akamwacha. Kwa hiyo ukitaka kukua kwenye maisha, tunza maneno. Tunza maneno. Mungu kama amekuita ni swala la wakati. Umenielewa nilichosema? It's a matter of time. It's a matter of sasa tunataka kwenda sasa kwa Prince wa Tanzania. Tubishe hodi. Tumwambie wana tumegundua tumekuja. Hebu tuongee. Tuongee. Mbona sina biashara mpaka leo? Wa kwako wana biashara. Mbona sina biashara mpaka leo? Unasema sasa katika jina la Yesu Kristo. Nakuja, wewe umenijia kwa prince wako wa giza na mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi na watukana. Sasa hebu sema nikusomee andiko moja ambalo linasema kwa hiyo, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Kina nani hao? Ufunuo 12 mstari wa 12, ole wa nchi na bahari, kwa sasa ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua na muda mchache. Ibilisi ameshuka wapi? Kwa kina nani? Kwa kina nani? Narudia tena, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa kuwa ibilisi ameshuka kwenu. Ameshuka kwa kina nani? Nchi na bahari. Ameshuka kwenye nchi hapa, kwenye nchi hapa hapa na baharini yupo.